Mara baada ya dabi ya Kariakoo kutamatika siku ya jana na kutoshana nguvu kati ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya Young Africans, ndipo timu ya Bongo Headlines imeweka kambi hapa stesheni na tuko na mzee Chembela kwa ajili ya kuzungumza naye kile ambacho kilitokea katika dakika 90 mpaka yale ambayo yalitokea nje ya uwanja. Mzee Chembela, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Mzee Chembela, kwa uzoefu wako utanijibu vizuri kuhusiana na hili. Simba ameanza kutangulia goli mbili, Young Africans akiwa nyuma, lakini Young Africans kwa ubora aliouonyesha ameweza kusawazisha magoli yote. Pengine nini ambacho Simba walikuwa zaidi?
Unajua mimi nataka nikwambie, wewe na mimi tofauti ujue.
Nakubali.
Unajua hilo? Kwa
Nakubali.
mimi mkubwa, wewe mdogo. Hata kama utafanyaje, lakini niliona mimi wewe hujayaona. Umeona? Sinamuona viongozi wetu nawaona, lakini kuna watu wazee wameyaona mambo tofauti na wao na wanakwenda kuchukua ushauri kwao. Kuna baraza la wazee, unajua unakutana na watu na viongozi. Simba yule goli zile kazipata za haraka haraka. Umeona? Lakini sasa hakujua hizi goli nimezipata mimi za haraka zitarudi au hazirudi. Akaona kwamba yule amewini na ataendelea kufunga. Yanga swala lile hawakuwa nalo. Walitulia na Diarra akawaambia tulieni, watulia, wamecheza mpira, tunaenda kupumzika, tuna goli moja. Ule ndio ubora wa timu. Yanga bora kuliko Simba.
Kwa Yanga wamedhihirisha ubora.
Ubora wao tofauti na Simba. Kwa sababu tunaenda kupumzika tuna goli moja. Tumerudi tukawapeleka mchaka mchaka tukachomoa. Tukawakosa kosa wetu hawako sawa pale mbele. Bado mimi bado sijapata mtu wa kusaidiana na Dube pale, bado sijaona.
Yaani Depu sasa hivi unamkataa?
Si yule baada ya kuumia kukaa sana nje muda mrefu, ina maana tayari kisha kadrop kidogo. Ule ubora wake angekuwa nao toka vile vile, wala hajakaa nje. Jana ingekuwa hatari. Lakini yule kakaa nje kwa muda. Umeona? Angel. Sasa ile Angel ile ndio imemsababisha yule kidogo kiwango chake kirudi tena chini. Lakini atakaa sawa, lakini nasema bado atakaa sawa lini? Na mechi hizi zinachezwa.
Lakini mzee Chembela, kwa namna ambavyo Young Africans walivyokuwa wanacheza mara baada ya kufungwa goli mbili, kuna kitu ulikuwa unakiona ama hiki walichokifanya ulikuwa unatarajia?
Mimi nilikaa kwenye benchi hivi, maana pale kwetu Mwandege kuna baa moja inaitwa Soka Pub. Nimekaa na jamaa hivi. Nikamwambia wewe usiwe na wasiwasi. Hizi goli zinarudi. Nikamwambia kama tunaenda kupumzika 2-1, basi tukirudi tunapiga tena goli la pili. Na wasipoangalia tutawapiga la tatu. Na kweli tumewakosa kosa magoli matatu. Umeona? Kwa hiyo ule ndio ubora wa timu ilivyo. Alafu Simba kipindi cha pili walikata. Kama wewe mwangaliaji wa mpira, walikata moto kipindi cha pili. Unakubali unakataa?
Nakusikiliza.
Si umeangalia wewe, unasikiza wewe ukaangalia.
Sikiliza mzee Chembela.
Ndio nakwambia walikata moto, unakubali unakataa? Yanga walikuwa wako golini masaa yote. Magolini kwa Simba. Lakini forward zetu haziko sawa. Haziko sawa.
Mzee Chembela, licha ya kurudisha magoli yote mawili, lakini Yao Kouassi Attohoula ni moja kati ya mchezaji ambaye anatajwa sana kwenye mchezo huo.
Achana naye. Achana naye yule mtu, achana naye. Yule usiongee naye, achana naye. Kwa sababu mimi nachoshangaa kwamba yule kocha kwa nini alimwanzisha Mwenda asimwanzishe yule Yao Kouassi, afu mwishoni baada ya Simba wamechoka akamuingiza Mwenda.
Simzungumzie kabisa. Akamuingiza Kouassi Attohoula.
Akamtoa Kouassi akamuingiza Mwenda. Angemwanzisha Yao Kouassi. Baada ya dakika fulani Simba ushachoka choka, angemwambia Yao njoo upumzike, angemweka Mwenda. Umeona? Kwa sababu mabeki tayari walioshachoka. Wangekuja tena wakakimbizwa na nani? Wangekimbizwa na Mwenda. Umeona? Lakini sasa yule mimi nashangaa kamweka nje kwa sababu gani? Mimi yule kocha ndo anachoniuzi hicho hicho. Sababu zake hazina mpango. Haya, hebu angalia kwanza. Yule mimi ndo namwambia kwamba japokuwa yeye kocha lakini kichwa chake hakifanyi kazi. Wewe umeingiza striker watatu, si ndio? Anamtoa Okelo mpishi. Nani anawapikia wale? Wale watatu nani anawapikia?
Ina maana kwamba huduma walikuwa wanakosa.
Ndio manake. Ana striker watatu mbele, mpishi hakuna. Watu wanalia njaa, mpishi hakuna.
Okello ndo mpishi wa Yanga sasa hivi. Ukubali ukatae, lakini Okello sasa hivi ndo mpishi wa Yanga. Sasa kamtoa mpishi nje. Hawa maseka watatu walioingiza wanakuja kufanya nini? Kwa sababu angemwacha yule yule akawa anawapikia wale, mambo angekuwa mazuri. Sababu yake mimi sijaikataa, lakini mimi nimeikataa baada ya kumtoa Okello mpishi wa chakula cha Yanga. Nani anapika? Soka ndio nao watatu. Sawa, nani anawapikia wale? Unajua watu wengi wanasema kwamba oh, nini Okello sijui anafanyaje nini. Yule mpishi akifunga goli ni bahati tu, lakini yule mpishi anapika kile chakula cha wachezaji wa Yanga. Sasa lakini watu hawaelewi, kocha yule haelewi. Na atuache naye kama akachoka bwana.
Kocha naye umeshaanza kumtilia mashaka.
Namtia mashaka akitaka naye atuache vile vile. Kwa sababu gani? Lini ile sijui ile Unguja kule. Umeona? Kawatoa wajani wachezaji wengi. Kaingiza wachezaji tofauti. Ana
Akiwepo Yao Kouassi Attohoula ambaye alikuwa anaonyesha kiwango bora.
anaonyesha kiwango. Kamwacha nje. Kamuingiza yule mtoto siji Dumalo siji nani yule Dinengo siji nini. Kaja matokeo yake kawapa goli Simba. Ile walikuwa wanakufa ile mechi ile.
Edmund John.
Ile kama tungefika kwenye matuta, walikuwa wanakufa ile Simba. Hawana wapigaji penalti Simba hawana.
Mzee Chembela, umeliona goli la Clatous Chota Chama?
Bwana mimi lile limeniuma sana. Alafu niliona kama offside au mimi macho yangu hayaoni vizuri. Ile Kobatika akapiga ile, si yuko peke yake tu yule.
Angalia alipotokea Mzee Chembela.
Eh?
Kuona alikotokea.
Yule sikatoka kwa mama yake katokea hapa.
Ametoka kwa mamake.
Sema kwamba mabeki hawakumgasi yule. Sawa kule alikotokea ni sawa, lakini walimwacha hawakumgasi. Wewe mpaka mtu anafika anajiminua, ujue huyo alikuwa yuko free. Umeona? Na kama kungekuwa na watu angepiga kwa batika, angempiga mtu usoni, angempiga mtu kwenye bega. Lakini alikuwa peke yake kajiminua. Twende kazi. Sawa. Bedrock katufunga.
Limeshaanza kupigiwa papatu kuwa goli bora. Wewe unalitazamaje?
Inawezekana likawa bora, baadaye likawa sio bora. Kwa sababu si uongeaji.
Lakini kwa sasa unalitazamaje?
Wachambuzi kwanza, mimi nakwambia wachambuzi wa Tanzania, mimi nasema kila siku nasema wanafiki. Kwa sababu wachambuzi wa Tanzania ni wachonganishi. Oh, Yanga wapigwe faini, oh sijui wamefanya makosa kibao. Wewe nani unaozungumza? Eh? Niko kwenye daladala nasikia bwana watu wana nini, wale wachambuzi wanaongelea hii habari. Lakini tuache tuwaongelee wenyewe. Ndio maana matokeo yake hata marefali sasa hivi wanatoka nje kwa mambo ya kibwegebwege kama haya.
Habari kubwa inayozungumziwa hivi sasa Mzee Chembela na inayozunguka kwenye mitandao ya kijamii ni yale matukio ambayo yameonekana kabla ya mechi na baada ya mechi kuendelea pale uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Young Africans dressing room walioitumia, yani chumba cha kubadilishia nguo, hakikuwa eneo la uwanja, kilikuwa nje ya eneo la uwanja. Hii imekaa vipi Mzee Chembela?
Sasa hiyo mimi nasema nje ya uwanja. Hiyo watajua wao sasa. Hiyo watajua wao, lakini mimi ni mara yangu ya kwanza kuona. Umeona? Kwa hiyo hiyo watajua wao.
Yaani Mzee Chembela, hii ni mara yako ya kwanza kuona na uzoefu wako.
Kwanza kuona kwamba timu inatoka kwenye nyumba fulani afu inaingia wanakuja kucheza mpira ndani ya uwanja. Umeona? Mimi nilikuwa najua kama kwa mfano Ndondo hivi. Inaweza kawa nyumba ya jirani hapo wakatoka pale moja kwa moja wakaingia uwanjani. Lakini hawarudi tena kwenda kule. Half time wanakaa pembeni wanaongea.
Ligi kuu imebadilishwa kuwa ndondo, maana umetoa mfano wa ndondo.
Ndio maana nakwambia, ndio ninavyoona mimi. Sasa hii iliyotokea jana, mimi siwezi kujua sheria hizi ziko wapi na mipangilio gani na nani alipanga mipangilio hiyo.
Lakini kwa jinsi unavyojua ligi kuu hayo mambo hayapo.
Sijawahi kuona. Mimi lazima nikubali. Pamoja na umri wangu sijawahi kuona. Yanga nimeshawahi kuifahamu lakini sijawahi kuiona. Uwanja wa Taifa pale nyumba ziko karibu sana lakini hawajawahi kuona. Na watu wa Yanga wapo pale uwanja wa Taifa.
Ali Shaban Kamwe kwenye andiko lake anasema ya kwamba zile dawa walizozipuliza kule waende wenyewe wakapone UTI. Kwa upande wako Mzee Chembela, huyu ni afisa habari wa klabu ya Young Africans, anavihusisha vyumba vya kubadilishia nguo kama anavitilia mashaka. Wewe unaona hilo ni sahihi kwa Young Africans kufanya kile walichokifanya?
Kama ndio hivyo wangekataa, wakawa mule mule ndani sehemu nyingine yoyote tu.
Mle mle ndani ya uwanja. Kwani wao Simba si walikataa kuingia kwenye vyumba Zanzibar? Lakini si walikuwa mle mle kwenye viwanja nini matukio tofauti ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja.
Sasa hii siwezi kuijua mimi, kusema kweli siwezi kuijua ikoje. Ama kama Ali amezungumzia hivyo, basi anajua huyo kama nini vyumba viliharibiwa. Anajua kama vyumba viliharibiwa.
Lakini mnajinasibu Young Africans kwamba dressing room iko nje ya uwanja na nyinyi mnajinasibu.
Sisi tunasemaje? Kama wao walikosea au wali unajua hata kule nini Uarabuni, zile timu za Uarabuni wanafanya makosa, lakini wanajua kwamba sisi kwa vyote tutafanyaje? Tutapigwa faini. Lakini kwanza lazima tujue kitu gani kinatokea. Na wao wamefanya makosa, wamerudisha mpira draw.
Kwa hizi timu zetu zinaonekana kama fine haziogopi.
Kwani wao Uarabuni wanaogopa faini? Mangapi wanafanya? Ya dhahiri ya ubaya haswa. Lakini wanasema potelea mbali, lakini sisi letu lazima liwe.
Kwa bora tutoe fedha yoyote lakini tusifungwe na Simba.
Yoyote, lakini letu liwe. Na hii raha ukiwa na hela. Umeona?
Kachukua nyumba ya mtu bwana Mzee Chembela.
Nakwambiaje sasa, yule mwenye nyumba kama mwana Yanga kama nani kawasaidia kawaokoa ndugu zake, sawa, ni sawa sawa. Sikaona kwamba huku kuna Simba, unampelekaje mtu kwenye Simba?
Lakini Mzee Chembela, licha ya tukio hilo, kuna video nyingine zinazunguka kwamba baadhi ya kiongozi wa benchi la ufundi anaonekana kama kiongozi wa benchi la ufundi, maana alikuwa pamoja na timu hasa pale inapofanya zile warm up, anamwaga viuatilifu, anamwaga maji pale. Yale maji yanahusishwa na vitendo vya kishirikina.
Hayo jambo la kawaida. Unajua kwenye mpira kuna kutishiana. Kwani yeye yule hajamwaga maji Unguja? Au kuona mechi ile ya kwanza?
Walimwaga na kamati ya masaa 72 ilihukumu hilo tukio.
Basi tuangalie na wao watafanyaje. Tuangalie 100% itakuwaje,
Yaani bora punda afe mzigo ufike.
kwa wake ufike. Sasa kama tungekubali kuingia kichwa kichwa, tungepigwa nyingi jana.
Afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally anasema visa vimekuwa vingi kwa maana mlikuwa mtaki kuja Isamuhyo.
Unajua mimi nataka kuzungumza kitu kimoja. Kafu wanapofungia uwanja, wanauizinisha uwanja, alafu baadaye wanafungia mechi kwenye ule uwanja. Kwa sababu gani? Kipindi kile hauko sawa, lakini ukirekebisha ukiwa sawa, wao wanaukubali ule uwanja. Lakini hebu imagine wewe mwenyewe, Yanga na Simba na timu zilizokuwepo Tanzania na ligi iliyokuwepo kwenye namba kubwa ya yani ligi ya Tanzania. Kweli watu wanaangalia picha na Yanga na Simba wanacheza mpira matope kama yale? Hata yule referee mimi nawajua wale nao njaa vile vile. Referee mwenye discipline hawezi kuchezesha mpira kwenye matope.
Kwa uwanja ukuwa bora Mzee Chembela.
Uwanja bora, lakini kwa siku ya jana, juzi, jana, majuzi haukuwa bora, lakini uwanja bora. Sasa wewe unakwendaje kuchezesha mpira wewe? Nenda kaangalie leo uwanja kule. Kama uangalie kama utaona kama hapa walikuwa waliletwa ng'ombe au watu gani waliletwa hapa. Umeona? Huwezi kuchezesha. Mimi kama referee sichezeshi mpira yao. Uwanja uko vile unachezeshaje mpira? Kwa sababu mistake chungu zinaweza katokea. Mpira ukanasa, mtu akataka kuscore akaanguka, mtu akawa anakwenda na mpira akaanguka, matope yale. Sasa huko watu wanaangalia, bado ligi hii iko stage ya 5 hii. Uwanja uko hivi, kwani viwanja viko vidogo bwana, visioharibika, si viko vingi. Lakini ule uoga wao Simba walikuwa washafanya mambo yao pale.
Shukrani sana Mzee Chembela.